Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biidhnillahi ta'ala tumekutana tena kwenye kipindi chetu, kipindi ambacho kinakujia muda kama huu, ambacho kimebeba jina fi mithli hadha al-yawm, siku kama ya leo. Siku kama ya leo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo ni mwezi 17, fi mithli hadha al-yawm, siku kama ya leo katika mwezi 17 ambao tunaingia kumi au tunalimalizia kumi la pili. Siku kama ya leo mwezi 17 kuna baadhi ya matukio makubwa yaliyojitokeza. Kuna matukio ya furaha ndani yake, kuna matukio ya huzuni, lakini katika tukio kubwa ni tukio la Ghazwat Badr, ushindi wa mwanzo wa Waislamu, ushindi wa mwanzo wa Waislamu. Waislamu wanashangilia ushindi mkubwa ya kuweza kupata nusra kwa kuweza kuwapiga Makuraish kipigo kikubwa ambacho kilikuwa na athari katika historia ya Waislamu kwa ujumla. Vita hivi vya Badri, wanasema Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam alitoka Madina akielekea Badri ambayo ilikuwa ni mwezi 12. Masafa wanasema kama kilomita 100 na kitu. Wanasema 150, 156, lakini ala 150 na kitu kutoka Madina kwenda Badri. Kwa hiyo Mtume Mwenyezi Mungu alitoka mwezi 12 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akakata masafa na watu walikuwa wanatembea kwa miguu wakisaidiana, kila mnyama mmoja anakuwa na watu watatu. Bimaana anapanda mmoja mmoja, akichoka anashuka anapanda mwingine, mpaka wakaja wakafika Badr. Vikaja vikatokea vita vikubwa ambavyo mpaka malaika wa Mwenyezi Mungu wakaingia katika vita vile. Allah sema, idh yuha rabbuka ila almalaikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu saulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba fadribu fawqa al-a'naqi wadribu minhum kulla banan. Vita hivi mpaka sema baadhi ya masahabi, mimi namfukuza mtu nafika nakuta anaanguka, kumbe tayari ameshapigwa na malaika. Au nafika namkuta mtu amesimama amekatwa vidole, kumbe amekatwa vidole na malaika. Ushindi wa kishindo ambao Waislamu wanapambana mara ya mwanzo na Makuraishi na kutoka na ushindi mkubwa sana. Lakini ngoja turudi nyuma. Kabla ya vita, Atika shangazi yake Mtume wa Mwenyezi Mungu aliota ndoto. Aliota ndoto katika Jabal Abi Qubaisi, kumetoka jabali, kipande cha mlima kileleni kule, limetoka jiwe likaporomoka mpaka likapiga chini. Lilipoanguka lile jiwe likatawanyika vipande vipande, ikawa yale mawe vipande vipande vinaingia katika nyumba za watu wa Makka na watu wanapiga makelele. Asubuhi kulipokucha, ndoto ile ikamtia wasiwasi sana Atika. Akina akamwambia kaka yake Abbas bin Abdul Muttalib, akamwambia kaka, nimeota ndoto, nimeiota ndoto yasema kadha kadha kadha. Akamwambia dada yangu, hiyo ndoto ya msiba. Ndoto alivyoota Atika kwamba lile jiwe limetoka juu ya mlima Jabal Abi Qubaisi, mlima mrefu, limevunjika vunjika likaingia katika kila nyumba ya watu wa Makka. Baada ya muda akatokea mtu akawa anapiga makelele, ya maashara Quraish, ya maashara Quraish, ya maashara Quraish, akiwa amebadilisha nguo yake, yani ndani kaeka nje na nje kumekuwa ndani. Na mnyama alipofika akawa amegeuka kule kwenye kichwa kule kageuka amekupa mgongo, bimaana yeye anaangalia kwenye matako ya mnyama. Abbas amwambia dada, usimwambie mtu ndoto ya msiba hii, baada ya siku tatu kuna tukio. Lakini Abbas naye akashindwa, akaenda akampa mwenzake taarifa. Habari zikaenea mpaka fika siku ya tatu zinampata Abu Jahl. Abu Jahl anapata ile habari akachukia sana. Ghafla anamuona Abbas anaingia katika Baitullah al-Haram, ilikuwa ndo sehemu yao, maskani yao. Akamwambia, hamtosheki na mtume wa kiume, mna mtume wa kike sasa anayetabiri.
Ghafla ilikuwa ndio siku ya tatu, anatokea Dhamdham bin Amr, ametumwa na Abu Sufyan. Vile vile alivyoonekana kwenye ndoto na Hafna nani na Atika, ndivyo alivyokuwa. Kachukua nguo yake kaibadilisha, kavaa nje ndani, alafu ameelekea kwenye matako ya mnyama, mnyama amempa mgongo. Hapa ndiyo mazungumzo yale yakakatika, lakini ikawa kweli mwisho wa yote wakatoka Makuraishi, ule msiba kama vile ulivyoashiria lile jiwe kwenye ndoto kwamba ukaingia kwenye nyumba ya kila mtu katika wale. Nyumba ile, msiba ule ukaingia katika kila nyumba ya muhusika katika wale. Msiba ule ukaweza kuingia katika kila nyumba ya Makureishi katika wale, ima kwa kufiwa na mtu wake wa karibu, kama sio baba basi ni kaka, kama si kaka ni mume. Hili ni moja katika baadhi ya tukio kubwa ambalo liliweza kutokea katika mwezi 17 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku kama ya leo, kiongozi wa majeshi akiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika siku kama ya leo ndio siku ambayo tufiat Sayyidatu Ruqayya bintu Nabii sallallahu alaihi wasallam, ndio siku aliyekufa Ruqayya binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali mpaka katika wanasema wanachuoni katika historia, baada ya watu washapata ushindi, washaanza kuweza kuingia kwenye ugavi wa vitu, aliachwa Uthman ibn Affan kwamba amuuguze Ruqayya mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwambia ya Uthman, huyu Ruqayya ni baki mimi au wewe, haitakiwi kuondoka wote, ima niondoke mimi wewe ubaki, au uondoke wewe mimi nibaki, kwa kumwangalia Ruqayya. Mtume wa Mwenyezi Mungu akapendekeza khiari kwamba Uthman abaki amuuguze mke wake. Mwezi 17 Mtume anapata ushindi katika Badr, lakini siku ile ile ndio Ruqayya naye anafariki Madina. Bali mpaka anatumwa Zaid ibn Haritha kama wanavyosema kuja kutoa taarifa za ushindi, anaingia Madina kuja kuleta taarifa, naye anapata taarifa ya kifo cha mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anarudi kuja kupeleka habari, kurudisha habari za Madina, kumwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam, hakadha dunia, dunia ndio ilivyo, huku inakufurahisha na huku unapata huzuni. Qala Allahu ta'ala, huwa alladhi adhhaka wa abka wa amata wa ahya. Allah ndiye ambaye anayekufurahisha, ndiye ambaye Allah adhhaka, kamchekesha mtu, wa abka, na Mwenyezi Mungu akamliza mwingine, au akamchekesha huyu huyu na huyu katokea tukio likamliza. Kula yaumin huwa fi sha'ni, Allah katika kila siku kuna habari mpya. Kwa hiyo siku kama ya leo ushindi wa Badri ikawa vile vile ikawa ni sababu ya kutokea tukio jingine, tukio la huzuni kwa kutokea na kifo cha binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ruqayya bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika siku kama ya leo wanasema wanawachuoni rahmatullahi alaihim, ndio siku istishhad Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu. Ilikuwa ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka wa 40 Hijiria, ambao ni sawa na mwezi 24 katika mwezi wa Januari, ambao ilikuwa ni mwaka 660 miladia, akauawa Ali ibn Abi Talib. Kuna baadhi ya watu waliafikiana kwamba waende wakaua, wakafanye mauaji. Baadhi ya wanachuoni wanahitaji historia kwamba aliuawa katika mwezi 17, naona kuna wengine wale wanapeleka mpaka kwenye 10 la mwisho, kwamba Ali ibn Abi Talib mara nyingi wanatoka usiku mwingi kuja kuingia msikitini na akiwa yuko peke yake, na kipindi kile viongozi hawana ile kutafuta walinzi kwamba kuna watu wanaomlinda. Kuna bwana mmoja amejificha, na walikuwa ni agenda yao, wasema ra'sul kufuri thalatha, viongozi wa kufuri ni watu watatu, ni Ali ibn Abi Talib ambaye yuko Iraq, kuna Muawiya ibn Abi Sufyan yuko Sham, kuna Amr bin al-As yuko Masri. Kwa hiyo wakaafikiana watu watatu waende wakawaue hao. Hawa watu watatu waende wakauawe.
Kwa hiyo Amr bin al-As alikosekana siku ile, alikuwa mgonjwa, akatuma mtu mwingine aende akasimame kwa ajili yake, kwa ajili ya kuswalisha watu salatul fajr. Kwa hiyo Amr bin al-As hakutoka, akauawa yule aliyetumwa kwenda kuswalisha. Muawiya bin Abi Sufyan alipigwa upanga, ulimpata kwenye eneo la makalio yake, lakini haukuingia sana. Akapata daktari kwamba hivi, ya Amir al-Mu'minin, kwa huu upanga vile ulivyokuwa umekupata, mimi naweza nikakupatia dawa ila hutazaa tena. Akasema mwanangu Yazid antosha. Ndio maana Muawiya bin Abi Sufyan akiwa na mwanawe Yazid peke yake. Lakini Amr bin Ali bin Abi Talib siku ile aliweza kupigwa upanga ulikuwa na sumu kali sana, na upanga ule ikawa ni sababu ya kifo chake radhiallahu ta'ala anhu, ikawa ni sababu ya kifo Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu. Lakini siku kama ya leo kulikuwa na wafatu al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, ambaye fi sabi ashara ilikuwa ni mwezi 17, lakini kuna baadhi ya wanawachuoni katika historia wanasema ilikuwa ni mwezi 21 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na biidhnillahi taala haya ambayo tunayazungumza hapa, tukifika kwenye 21 tutakuja kuyataja, lakini wanasema pia kifo cha Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi ilikuwa ni mwezi 17 siku kama ya leo, bali siku ya Hajjaji ndo anakufa, ilikuwa ana maradhi ya tumbo, tumbo lilikuwa linamletea shida sana, bali mpaka watu wamekuja wamemtolea macho Hajjaji akakaa ule kujikakamua, alikuwa ni mtu jabari sana, kajitahidi akakaa, kisha akawatazama, alafu akasema maneno ya ajabu sana. Maneno haya ameyanukuu mwanachuoni Ibn Kathir kwenye kitabu chake cha Bidaya ni haya. Akasema, Mola wangu, hawa watu wanavyoniangalia kama vile wana furaha na mimi nife, na wananikufurisha, wana mimi ni kafir. Mola wangu, rahma zako ni pana sana, wa arju an yashmulahu alhajjaj. Mola wangu, rahma zako ni pana na taraji zitamwenea mpaka Hajjaji. Maneno haya yalifunga midomo ya wale ambao walikuwa wanamkufurisha Hajjaji kwa sababu ya mambo mengi aliyoyafanya ya mauaji, aliua watu mbalimbali, akaua baadhi ya waja wema, bali inasemekana kiumbe wa mwisho kumuua ni Said ibn Jubair rahimahullah, mwanachuoni mkubwa wa tafsiri na fani mbalimbali. Na yeye alimwomba, ya Rabbi, naomba mimi niwe mwisho, asiue Hajjaji mtu mwingine baada yangu mimi. Ala kulli hal, ikawa ni sababu siku kama ya leo kuja kuondoka kuondoka kiongozi ambaye alikuwa kiongozi wa aina yake. Kuna waliomsema kivizuri, kuna waliomsema vibaya, lakini mimi namalizia kusema kwamba Hajjaj ni katika wale ambao walikusanya mema makubwa aliyoyafanya, lakini vile nao ana machafu makubwa aliyoyafanya. Hisabu ala Allah, hisabu yake itakuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mola mashia yake akitaka ghafara lahu, atamsamehe bifadlihi, na akitaka Mwenyezi Mungu adhabahu biadlihi, akitaka Allah atamwadhibu kwa uadilifu wake. Watukufu Waislamu, kipindi chetu fi mithli hadha al-yawm, katika siku kama ya leo tumeyazungumza matukio haya, na tukio kubwa ambalo kimechukua historia yetu ni kuzungumzia vita vya Badr al-Kubra, vita vya mwanzo wa Waislamu kupata ushindi na kuweza kuwateka ambao walikuwa ni Makuraishi 70 na kuwaua 70, na kulikuwa na mambo mengi yaliyojitokeza katika vita hivi, na ikawa ni sababu ya Waislamu kuweza kupata utamu wa nasri kwa mara ya mwanzo. Lakini pia Ghazwa Badr ilikuwa ni ile Waislamu kujitoa, kuachana na mipaka, kwa sababu maansari walisema tutakuhami Mtume wa Mwenyezi Mungu maadamu upo na sisi eneo letu. Kwa hiyo Mashiatullah ikataka kwamba Waislamu watoke nje ya mkataba, tutakunusuru ukiwa ndani ya Madina. Wakatoka kilomita 100 na nje, wasijifunge na jiografia katika kunusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, wallahi nashukuru sana kuwa na mimi kwenye kipindi katika siku kama ya leo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukutane biidhnillahi taala katika vipindi kitakachofuata. Wa ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.